I love you, Lord. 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 Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu, asante Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu, ninakuinua mfalme wa amani, nakupa sifa Bwana, nakupa utukufu Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Asante kwa siku hii ambayo umeifanya kwa ajili yetu ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii. Baba, ninakutukuza Baba, ninakuinua Baba, ninakuhimidi Baba, ninakutangaza katika jina la Yesu. Mtukuze Mungu wangu na uinuliwe, kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu. Ninakutukuza asubuhi ya leo, ninakuinua asubuhi ya leo Bwana, ninakupa sifa asubuhi ya leo Bwana, ninakupa utukufu asubuhi ya leo Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa maana unastahili, unastahili sifa Bwana, unastahili utukufu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kukusalimia popote unapotazama ukiwa pendwa mtazamaji, katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ya siku hii ambayo ameifanya kwa ajili yetu ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii katika jina la Yesu. Natumai mahali popote ulipo pia uko salama katika jina la Yesu na umekuwa na usiku wa baraka katika jina la Yesu. Kukaribisha katika kipindi hiki cha maombezi, ninaenda kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu. Tunajua kwamba siku ya leo ni siku ambacho tuko na kipindi kirefu cha ushirika cha kuweza kushirikiana pamoja katika neno la Mungu ama katika mambo ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Na niko hapa kukuhimiza ya kwamba ni vyema kwa wewe kujiandaa kwa ajili ya kuenda kushirikiana pamoja na wenzako. Imeandikwa ya kwamba palipo na wawili ama watatu, mimi nipo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaamini Mungu ya kwamba kuna nguvu katika kushirikiana na wenzako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunataka kufanya maombezi ya vita asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kinyume na maroho chafu, kinyume na nguvu, kinyume na mamlaka, kinyume na ujanja wa shetani ambao anautumia siku ya leo. Ujanja wa shetani tumeupata, tumeukamata katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tutaomba siku ya leo tukitumia kitabu kile cha Waefeso 6 pale 10. Biblia inasema ya kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Nasema mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ombi la kwanza ambalo nataka tukaweza kwenda kuomba asubuhi ya leo, ambao ningelipenda uungane pamoja na mimi tukaweze kwenda kuomba, ni ombi la kuomba kinyume na hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatujaambiwa tupigane na shetani, wala hatujaambiwa tusimame kinyume na shetani, lakini tumeambiwa tusimame kinyume na hila zake, kinyume na hila zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa tuweze kuzipinga.
Tusimame kinyume na hila zake na pia tuweze kuzipinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunataka kulenga vita vyetu katika ulimwengu wa roho kinyume na hila, ujanja, uwerevu, ukora, akili ya shetani. Nilikwambia kwamba shetani hutumia hila kuweza kufikia watu wa Mungu kwa sababu yajua hana nguvu juu ya watu wa Mungu. Shetani ako na nguvu, lakini hana nguvu juu ya watu wa Mungu, maana watu wa Mungu wana nguvu zaidi ya nguvu zake. So nguvu za shetani hazina uwezo ya kumfanya Mkristo chochote, kwa sababu Mkristo ana nguvu zaidi kushinda nguvu za shetani. Bwana Yesu asifiwe. That's why tunasema power zake ni powerless. They are power but they are less. They are power but less. And our powers are powerful. We are powerful in Christ Jesus. You know, Christ Jesus is our strength, is our power. So we have powerful. We are powerful in Christ Jesus. And the enemy, the devil, is powerless. And because he knows he's a powerless entity, now he uses schemes kuweza kufikia watu wa Mungu. Anatumia ujanja, anatumia uwerevu, kwa sababu angelikuwa ana nguvu, angekuwa ametuweza wote, lakini hana nguvu juu yetu, ndio maana inamshinda. Sasa yeye anatumia ujanja, anatumia plan, anachora vile ambavyo atakufikia, anachora vile ambavyo atakuweza. Tunakumbuka katika shamba la Edeni hakuenda na nguvu, maana alijua ya kwamba wale wapendwa walikuwa na nguvu kumshinda, lakini akajua njia ya kuwafikia. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia njia ya ujanja, akatumia njia ya maongeo yake, na akaweza akamfikia na akamweza katika jina la Yesu. Tunajua Delilah pia ni picha tu ya ufalme wa giza. Wafilisti walishindwa siku zote kumfikia Samsoni, kwa maana walikuwa na nguvu, lakini hawakuwa na nguvu juu ya Samsoni. Walikuwa na nguvu, lakini hawakuwa na nguvu juu ya Samsoni. Lakini Samsoni alikuwa na nguvu, alikuwa na nguvu juu yao. Unapaswa uelewe we Mkristo, shetani ana nguvu, lakini hana nguvu juu yako. Wewe una nguvu, uko na nguvu juu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na Wafilisti walipoona imekuwa vigumu kwa wao kuweza kumfikia Samsoni, waliamua kutumia njia ya akili, waliamua kutumia ujanja, waliamua kutumia kuchora vile ambavyo watamfikia Samsoni. Na katika mchoro wao ulikuwa unaitwa Delilah, ndio ulikuwa mchoro wa Wafilisti. Na tunaona kwa huo mchoro hawakutumia nguvu, walitumia akili na wakamfikia Samsoni na wakaweza kumnyoa nywele zake. Asubuhi ya leo tumebarikiwa kwa sababu ya elimu ya Mungu tulio nayo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba tumeambiwa tukaweze kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Kile ambacho shetani amepanga kufanya, ile ujanja wake, akili yake, ukora yake ambaye amepanga kufanya leo, tunataka kuipinga siku ya leo, na tukiipinga haitaweza kufanya chochote. Shetani huingia mpaka makanisani, maana shetani haogopi uwepo wa Mungu, kwa sababu alikuwako kule, na hata baada ya kuondolewa kule amewahi rudi kule. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunajua ya kwamba pia katika kanisa la Kristo yuatumia ujanja wa hali ya juu kuweza kufikia watu na kuweza kutatiza watu siku ya leo. Anatumia ujanja kuzuilia watu manyumbani wasiende kumwabudu Bwana. Anatumia ujanja kusumbua na kutatiza kanisa. Lakini leo tunatangaza ujanja wako shetani tumeupata katika jina la Yesu, na tunataka kusimama kulingana na vile imeandikwa, maana ni vyema tutende vile imeandikwa, ni vyema tuombe vile imeandikwa. Na asubuhi ya leo tunataka kuomba vile imeandikwa. Imeandikwa tuvae silaha zote za Mungu ili tupate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Kwa hivyo ombi letu la kwanza asubuhi ya leo, tunataka kupinga hila zake, ujanja wake anaotumia kukuweza kwa siri, kukupiga na haujui ni yeye anakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kukuumiza na wewe haujui ni yeye anakuumiza, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu jambo lingine tunaambiwa, so tumeambiwa ya kwanza ni kuweza kupinga hila za shetani. Ya kwanza ni kuweza kusimama kinyume na hila zake. Mstari wa 12 wa Efeso 6 inasema, kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ufahamu wa pili tunaletewa ni kwamba ni ufahamu juu ya vita ama aina ya vita ambayo tunapigana, na tunaambiwa ya kwamba hatupigani vita vya damu na nyama. Vita vyetu si vya kimwili, kwa sababu adui wetu pia sio wa kimwili. Vita vyetu si vya kidunia, kwa sababu pia adui wetu si wa kidunia. Katika jina la Yesu, hatupigani juu ya damu na nyama, bali tunapigana na falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hizi ndizo roho ambazo tunapigana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi roho nne ndio tumeambiwa, hizi mamlaka nne ndio tumeambiwa tunapigana nazo. Lakini tumeambiwa ni nini tunapinga? Tumeambiwa tunapinga ujanja wa shetani, lakini sehemu hii nyingine tumeambiwa mnapigana na mamlaka, mnapigana na falme, mnapigana na wakuu wa giza hili na juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumaanisha ya kwamba vita vyetu viko katika roho. Jina la Bwana litukuzwe. Na kumaanisha ya kwamba adui wetu ni katika roho, ulimwengu wa roho. Ingawaji tunaishi katika ulimwengu wa kihalisi, sisi tumeokolewa na tukawekwa katika ulimwengu wa roho, na adui wetu yuko katika ulimwengu wa roho. Na tumeambiwa hawa wakuu wa nne, hizi mamlaka nne ndizo tunazopigana nazo. Kwa nini? Mamlaka hizi nne ndizo zinazotafuta kutumia vitu kutawala nayo watu. Hii mamlaka inaweza ikatumia magonjwa kuweza kutawala, inaweza ikatumia umaskini kutawala watu. Kwa kanisa inaweza ikaweka fitina, itumie fitina kutawala watu katika jina la Yesu. Tumeambiwa huko ndio tunalenga mishale yetu, tumeambiwa huko ndio tunapigana, huko ndio tunaingia kupigana. Lakini upande wa hila tumeambiwa tu tuzipinge. Yaani tu unasimama na unasema kwa jina la Yesu, ninachukua ngao ya imani, ninapinga ujanja ambao shetani umepanga siku ya leo, ninapinga ujanja wako shetani. Alafu pande wengine unapigana na mamlaka. So tunataka kuinuka kinyume na mamlaka hizi nne asubuhi ya leo, kwa sababu tunajua ya kwamba hila za shetani ziko kinyume na kanisa la Kristo. Hila za shetani ziko kinyume na ushirika wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunajua ya kwamba hizi mamlaka nne ziko kinyume na mwili wa Kristo, ziko kinyume na ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Ziko kinyume na wamama, wazee, vijana. Na siku ya leo ikiwa ni Jumapili, ninajua mamlaka hizi zimeweza kudeploy a lot of things ili ziweze kuzitumia kucontrol watu wasiende kanisa, wasiende katika nyumba ya Bwana na wasiweze kutoka kwa manyumba zao. Zinashika mawazo ya watu na kuwapa mwelekeo tofauti, kuwaelekeza kwa kazi, kuwaelekeza kurandaranda town, kuwaelekeza katika mambo mengine mengi sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini tumeambiwa tuinuke kinyume nazo. Kwa hivyo nataka uungane pamoja na mimi tunapofanya jambo la kwanza, kupinga hila za shetani kinyume na maisha yetu siku ya leo na kinyume na ibada za leo. Ya pili, tukaweze kupigana na hizi mamlaka nne. Tukiangusha mamlaka moja, tumeangusha department nyingi sana, vitu mingi sana ambazo zinatumika, na tunaenda kutangaza chochote ambacho mamlaka hizi nne zimeachilia ili ziweze kutumia kuhangaisha na kutesa watu wa Mungu. Tunainuka kinyume nazo katika jina la Yesu. Kwa hivyo popote ulipoungana pamoja nami, unanisikia ukiwa nyumbani, unanitazama ukiwa wapi, ungana pamoja na mimi tuombe, kwa sababu mpendwa, ni ya maana sana kushirikiana pamoja na wenzako. Ni ya maana tena sana kuenda kanisani. Na niko hapa, hii maombi yote tunataka kufanya ni kukuhimiza wewe usikae kwa nyumba, ni kukuhimiza wewe uamuke uende kanisani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana palipo wawili ama watatu, Mungu ako hapo, na ni vizuri kwa wewe kuamka kwenda kanisani ili ukaweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asubuhi ya leo Bwana wa majeshi, ninakuinua, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa wema wako Mungu wa baraka, asante kwa fadhili zako mfalme wa ajabu, asante kwa mapenzi yako Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakuinua Mungu wa amani asubuhi ya leo, ninakutukuza mfalme wa ajabu katika jina la Yesu. Ninakutangaza Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Utukuzwe na uinuliwe asubuhi ya leo. Uhimidiwe Bwana wa majeshi, upewe sifa Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Mtakatifu ni wewe Bwana, mweza wa vyote ni wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakutangaza Mungu mwenye nguvu. Asubuhi ya leo ninakutangaza mweza wa vyote. Asubuhi ya leo ninakutangaza Emmanuel, wewe ni Mungu pamoja na sisi. Ninakutangaza asubuhi ya leo, ninakuinua asubuhi ya leo, ninakuhimidi asubuhi ya leo, ninakutangaza asubuhi ya leo. Natangaza ukuu wako Baba wa mbinguni, natangaza mapenzi yako mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu wa kipekee. Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana, hakuna wa kutoshanishwa na wewe Bwana, hakuna wa kupimanishwa na wewe Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua katika enzi yako Bwana, ninakuinua wewe mtakatifu, ninakutangaza Bwana mwenye nguvu, ninakutangaza muweza wa vyote, ninakutangaza wewe Emmanuel, ninakutangaza wewe kimbilio, ninakutangaza wewe tegemeo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangaza ya kwamba wewe ni Mungu na kando na wewe hapana Mungu mwingine, katika jina la Yesu. Miungu ingine yote ni kazi ya wanadamu, ni mawazo ya wanadamu, lakini wewe ni Mungu uliyekuwako, uliyeko na utakayekuwa siku zote, katika jina la Yesu. Maana wewe ndiye mwanzilishi wa mianzo yote, maana kabla ya mwanzo Mungu wangu wewe umekuwako, katika jina la Yesu. Maana vyote vinavyoonekana visivyoonekana viliumbwa kutokana na neno lako, katika jina la Yesu. Wala hakuna chochote kiliyofanyika pasipo neno lako, kwa jina la Yesu. Ninakutukuza Mungu mwenye nguvu, ninakutukuza muweza wa vyote, ninakutukuza wewe Emmanuel, katika jina la Yesu. Ninakutukuza wewe mwanzo tena mwisho, ninakutukuza asubuhi ya leo, ninakuinua asubuhi ya leo katika jina la Yesu, nikisema ya kwamba wewe ni Mungu wa kipekee, nikisema ya kwamba wewe ni Mungu. Miungu ingine yote ni kazi ya wanadamu, na mikono haifanyi kazi, na macho haioni, na masikio lakini haisikii. Lakini wewe Bwana, masikio yako si mazito yasikose kutusikiliza. Wewe ni Mungu wa miungu, katika jina la Yesu. Ninakutangaza asubuhi ya leo, ninakutangaza mfalme wa amani. Wewe ni makimbilio yetu Bwana, wewe ni maficho yetu Bwana, wewe ni msaada wetu Bwana, wewe ni tegemeo letu Bwana, wewe ni msingi imara wetu Bwana, wewe ni jiwe kuu la pembeni Bwana, wewe ni jibu letu Bwana, wewe ni pumzi ya uhai wetu Bwana, wewe ni chakula cha uzima, wewe ni maji ya uzima, wewe ni neno la uzima. Ninakutukuza asubuhi ya leo, ninakuinua asubuhi ya leo, ninakupa sifa nikisema wewe ni mfalme, nakupa sifa nikisema wewe ni Mungu, nasema wewe ni mtakatifu Baba. Pokea sifa na utukufu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Umeinuliwa katika enzi yako Mungu wa baraka, Umeinuliwa wewe mfalme wa wafalme, umeinuliwa wewe mtakatifu, umeinuliwa wewe kimbilio, umeinuliwa wewe tegemeo. Katika jina la Yesu ninakutangaza asubuhi ya leo, natangaza ufalme wako Baba, natangaza ukuu wako Baba, natangaza mapenzi yako Baba, natangaza njia zako Baba, natangaza ufalme wako Baba, natangaza utawala wako Bwana. Imeandikwa ya kwamba katika kitabu cha Yohana 1:5 kwamba tangia mwanzo giza halijawahi kuishinda nuru, bali nuru yako Baba mbinguni imeangaza tangia mwanzo hadi sasa. Katika jina la Yesu ninainuka na kutangaza ufalme wa nuru, ninainuka na kutangaza utawala wa nuru, ninainuka na kutangaza ufalme wa nuru, ninainuka na kutangaza ufalme wa nuru. Natangaza katika jina la Yesu, natangaza katika jina la Yesu, natangaza katika jina la Yesu, natangaza utawala wako Baba, natangaza ukuu wako Baba, natangaza mapenzi yako Baba, natangaza njia zako Baba, nakutangaza Mungu wa baraka. Ufalme wako ni wa milele na milele, utawala wako ni wa milele na milele. Unatawala kwa nguvu Baba wa mbinguni, unatawala kwa uwezo Baba wa mbinguni, unatawala kwa mamlaka Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Utawala wako ni wa vizazi hata na vizazi, umetawala tangia mwanzo hadi sasa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Utukuzwe na uinuliwe Bwana, tukuzwe Mungu usiyeshindwa. Jambo gani lilogumu mbele zako Bwana? Kuna jambo lilogumu mbele zako? Mambo yote yanawezekana kwako. Yaliyowashinda wanadamu, Baba wewe unaweza. Yaliyowashinda madaktari, unaweza Mungu wa baraka. Yaliyo magumu machoni pa wanadamu, unaweza wewe Baba, katika jina la Yesu. Na kutangaza wewe ni muweza, na kutangaza wewe ni muweza, na kutangaza wewe ni muweza, na kutangaza wewe ni muweza. Wewe ni muweza, mfalme wa amani. Wewe ni muweza, mfalme wa amani. Wewe ni muweza, mtakatifu. Wewe ni muweza, kimbilio. Wewe ni muweza, tegemeo. Wewe ni muweza, Mungu wa baraka, katika jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako Bwana, litukuzwe jina lako Bwana, lihimidiwe jina lako Bwana, lipewe sifa jina lako Bwana. Nalitangaza jina lako Baba, natangaza ukuu wa jina lako Baba, natangaza ukuu wa jina lako Baba, natangaza ukuu wako Baba wa mbinguni, natangaza ukuu wako mfalme wa amani, natangaza ukuu wako kimbilio la maisha, natangaza ukuu wako wewe tegemeo, katika jina la Yesu Kristo. Umeinuliwa katika enzi yako Baba, umeinuliwa katika enzi yako Baba, umeinuliwa wewe mfalme wa wafalme, umeinuliwa wewe mtakatifu, umeinuliwa wewe kimbilio, katika jina la Yesu. Natangaza ukuu wako Bwana, natangaza mapenzi yako Baba, natangaza njia zako Baba, natangaza ukuu wako Baba, na kutangaza Mungu wa baraka, na kutangaza Mungu wa amani, na kutangaza mfalme wa ajabu, na kutangaza wewe kimbilio, na kutangaza wewe tegemeo, na kutangaza jina la Yesu. Natangaza wewe ni mwema, natangaza wewe ni mwema, natangaza wema wako Baba, natangaza wema wako Baba, natangaza fadhili zako Baba, natangaza ukuu wako Baba, natangaza mapenzi yako Baba, natangaza njia zako Baba, natangaza ufalme wako Bwana, natangaza utawala wako Bwana, natangaza utukufu wako Baba, natangaza neno lako Baba, natangaza mapenzi yako Baba, natangaza makusudi yako Bwana, natangaza njia zako Bwana, natangaza ufalme wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe asubuhi ya leo Bwana, uinuliwe asubuhi ya leo Bwana, uhimidiwe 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 asubuhi ya leo Bwana, upewe sifa asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu. Wema wako ni wa milele Bwana, fadhili zako za milele Bwana, katika jina la Yesu. Ninaimba sifa zako asubuhi ya leo, natangaza matendo yako ya ajabu Bwana, katika jina la Yesu. Njia zako ni za ajabu Bwana, mawazo yako sio yetu Bwana, Wala njia zako sio kama zetu. Katika jina la Yesu natangaza njia zako Bwana, natangaza mawazo yako Bwana siku ya leo katika huduma hii, katika mji wa Kericho, natangaza mawazo yako Bwana katika jina la Yesu. Nainuka kinyume na kila mawazo, kila mawazo ya kuinuliwa kinyume na huduma hii, ninainuka kinyume nayo, ninaitiisha katika jina la Yesu, ninaitisha katika elimu ya Mungu katika jina la Yesu. Na mawazo ya uharibifu natangaza ina nguvu, natangaza ina uwezo, ila natangaza mawazo ya Mungu, natangaza mawazo ya Mungu juu ya wamama, natangaza mawazo ya Mungu juu ya wazee, natangaza mawazo ya Mungu juu ya vijana, natangaza mawazo ya Mungu juu ya watoto. Ninatangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ninafutilia mbali kila mawazo iliyo kinyume, ninafutilia mbali kila mawazo iliyo kinyume, ninaiangusha katika ulimwengu wa roho, ninaiangusha katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Natangaza kuangusha, natangaza kuangusha, natangaza kuangusha, natangaza kuangusha katika jina la Yesu. Kila mawazo iliyo kinyume ninaisambaratisha, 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 ninaisambaratisha katika jina la Yesu. Ninatangaza ni kwa jina la Yesu, na ninainuka katika ulimwengu wa roho. Natangaza njia za Bwana, natangaza njia za Bwana, natangaza njia za Bwana, natangaza njia za Bwana asubuhi ya leo, natangaza njia za Bwana asubuhi ya leo, natangaza makusudi ya Bwana asubuhi ya leo. Kila njia za uharibifu ninaziondoa, ninaziharibu katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa wanadamu, lakini mwisho wake ni uharibifu. Asubuhi ya leo nainuka kinyume na kila njia ya uharibifu, kila nyume na kila njia ya uharibifu, ninaiondoa kwa jina la Yesu, ninaiharibu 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 kwa jina la Yesu. Kila njia zako adui kinyume na huduma hii ninasambaratisha asubuhi ya leo, ninasambaratisha asubuhi ya leo kila njia zako shetani kinyume na watu wa Mungu, ninainuka kinyume nayo katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho ninaiharibu, katika ulimwengu wa roho natangaza kuharibu, natangaza kuharibu, natangaza kuharibu, natangaza kuharibu, natangaza kuharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ninatangaza ukuu wa Bwana, ninatangaza ukuu wa Bwana, ninatangaza ukuu wa Bwana, ninatangaza ukuu wa Bwana, ninatangaza ukuu wa Bwana. Katika jina la Yesu imeandikwa ya kwamba tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kuzipinga hila za shetani. Napenya katika ulimwengu wa roho, ninapenya kwa jina la Yesu, ninapenya kwa jina la Yesu, ninapenya kwa jina la Yesu, ninapenya kinyume na kila hila ya adui, ninapenya kinyume na kila hila ya shetani katika jina la Yesu. Napenya kinyume nayo, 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 napenya kinyume nayo. Kila hila ya shetani ninasimama kinyume, ninasimama kinyume, nasimama kupinga hila zako shetani, ninasimama kupinga ujanja wako shetani asubuhi ya leo, nasimama kupinga kila mbinu zako shetani asubuhi ya leo, ninasimama kupinga kila uwerevu wako shetani katika jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 3, maandiko inasema basi shetani alikuwa mwerevu kushinda wanyama wote wa mwituni, akamwendea mwanadamu katika jina la Yesu, akamdanganya mwanadamu kwa ukora na ujanja wake. Ninatangaza asubuhi ya leo kila maroho ya kuendea watu manyumbani, kila maroho ya kuendea watu manyumbani na kuwatenda kiakili, maana Biblia inasema ya kwamba kukainuka mfalme asiyemjua Yusufu katika jina la Yesu, akasema basi haya tuwatende kiakili wasije wakaongezeka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninainuka asubuhi ya leo, ninainuka kupinga hila zako shetani, ninainuka kupinga hila zako shetani, ninainuka kupinga ujanja wako shetani, ninainuka kupinga your strategies devil.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I stand against your schemes, O devil. In the mighty name of Jesus Christ, I stand against your strategies. In the mighty name of Jesus, I destroy your strategies. In the mighty name of Jesus, I destroy your strategies. In the mighty name of Jesus, I destroy them. I destroy them. I destroy them. I destroy them. I destroy in the mighty name of Jesus. I destroy in the mighty name of Jesus. I destroy in the mighty name of Jesus. Ninaharibu, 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 ninaharibu kila ujanja wako shetani ambao umeiua kinyume na huduma hii, kinyume na watu wa huduma hii, kinyume na watu wa Bwana. Ninainuka kinyume nayo, ninainuka kinyume nayo, ninasimama kinyume nayo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho ninasimama kinyume na ujanja wako, ninasimama kinyume na mbinu zako, ninasimama kinyume na mbinu zote unazozitumia. Ninasambaratisha, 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 na ninasimama kutangaza ujanja wako shetani hautapenya, mbinu yako shetani haitapenya, ukora wako shetani hautapenya, strategy zako shetani hazitapenya kinyume na watu wa Mungu. Ninazizuilia asubuhi ya leo, ninazipinga asubuhi ya leo, ninazipinga asubuhi ya leo, ninazipinga asubuhi ya leo, ninazipinga asubuhi ya leo kila ila zako shetani kinyume na wamama, kila ila zako shetani kinyume na wazee, kila ila zako shetani kinyume na vijana, kila ila zako shetani kinyume na watoto, kila ila zako shetani kinyume na wageni, kila ila zako shetani ya kuzuilia watu kuokoka, kila ila zako shetani ya kupofusha fikra za watu, ninainuka kinyume nayo asubuhi ya leo, ninainuka kinyume nayo asubuhi ya leo, ninaiharibu, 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 ninaiharibu. Natangaza shetani, nimeutambua ujanja wako shetani, hautazidi tena, hautapenya kwa jina la Yesu, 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 hautapenya kwa jina la Yesu. Kwa wamama hautapenya, ujanja wako hautapenya, ukora wako hautapenya, kwa huduma hii hautaweza, kwa huduma hii hautaweza, kwa huduma hii hautaweza, kwa huduma hii hautaweza. Ninasambaratisha katika ulimwengu wa roho, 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 katika jina la Yesu. Nasambaratisha asubuhi ya leo, natangaza umepoteza shetani, natangaza umepoteza shetani kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Asubuhi ya leo ninainuka kinyume na falme, ninainuka kinyume na falme ya giza, ninainuka kinyume na falme katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Ninainuka kinyume na falme in the mighty name of Jesus. Kila kazi ya falme ya giza ninainuka kinyume nayo, ninainuka na moto wa Roho Mtakatifu, ninainuka na moto wa Roho Mtakatifu, ninainuka na moto wa Roho Mtakatifu. Ninapenya nikitangaza, imeandikwa ya kwamba Mungu wangu ni moto ulao, katika jina la Yesu. Ninapenya na fire, ninapenya na mafire, ninapenya na fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, katika jina la Yesu. Imeandikwa katika Yeremia ya kwamba Bwana umelifanya neno lako kinywani mwangu kuwa kama moto. Napenya na moto asubuhi ya leo, napenya na moto asubuhi ya leo kinyume na falme, napenya na moto asubuhi ya leo kinyume na mamlaka, napenya na moto asubuhi ya leo kinyume na wakuu wa giza hili, napenya na moto asubuhi ya leo juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Napenya na fire, napenya na fire, napenya na fire, napenya na fire, napenya moto, napenya na moto, natangaza fire, natangaza moto, natangaza moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Ninawasha fire, ninawasha fire, ninawasha fire.
Nawasha fire, ninawasha fire, ninawasha fire, ninawasha moto, ninawasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Ninatangaza moto, ninatangaza moto, ninatangaza moto, ninatangaza moto, ninatangaza moto, moto wa Roho Mtakatifu. Ninainuka kinyume na falme hizi, napigana na falme hizi, napigana na mamlaka hizi, napigana nanyi asubuhi ya leo. Ninaangusha utawala wenu, ninaangusha mamlaka yenu, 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 naangusha mamlaka yenu, naangusha mamlaka yenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho ambazo mmeachilia mnazotumia kuhangaisha na kutatiza watu, ninaziangamiza, ninaangamiza kila mamlaka, kila nguvu, kila falme, ninaangamiza juu ya pepo wabaya, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninainuka kinyume nanyi. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto. Ninaangamiza na kuharibu kazi zenu, ninaangamiza na kuharibu kazi zenu, ninaangamiza na kuharibu kazi zenu, ninaangamiza na kuharibu kazi zenu katika jina la Yesu. Ninafungua ibada za leo, ninafungua ibada za leo, ninafungua ibada za leo, nafungua ibada za leo. Natangaza, natangaza, hamna mamlaka kinyume na huduma hii, hauna mamlaka shetani kinyume na huduma hii, hauna mamlaka, hauna uwezo, hauna nguvu katika jina la Yesu. Kila pepo mbaya katika ulimwengu wa roho, you have no control over the people of God in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Kila nguvu ya kuinuliwa kinyume ninaiangamiza na kutangaza, you are powerless devil, you are powerless devil, your kingdom is powerless. We are powerful in the kingdom of God. We are powerful in Jesus Christ. We are powerful in Christ Jesus, in the mighty name of Jesus. But devil, you are powerless, you are powerless. Plus your demons, your evil spirit, you are powerless against this ministry. You are powerless, you are powerless. I declare you powerless devil. I declare you are powerless devil. I declare you are powerless devil. In the mighty name of Jesus Christ. And I declare this morning, we are powerful in Christ Jesus. We are powerful in Christ Jesus. Kwa jina la Yesu, na makusudi yako, na makusudi yako, na mipango yako, na mapenzi yako, natangaza itatimia, natangaza itatimia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mamlaka ya kuinuliwa kupigana na huduma hii, kila nguvu, kila falme ya kuinuliwa kupigana na huduma hii, katika jina la Yesu, nasimama asubuhi ya leo, natangaza ushindi, natangaza ushindi. We are victorious in Christ Jesus. We are victorious in Christ Jesus. In the mighty name of Jesus, I declare this morning, we are victorious in Christ Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakiri na kutangaza asubuhi ya leo ya kwamba tumefanyika washindi kinyume na kila roho ya kuinuliwa kinyume nasi. We are victorious, we are victorious in Christ Jesus. We are victorious in Christ Jesus. Ekapala sanda makatali kabuza makete kepereze meketeria kabrasanda makatala kabarabazika rekababababusa rekabakashanda rekabaria zendereberia rekabarazunda yakatala kabazaka shirakaparuza ekatarekabaza makatana mazike rekeberia katariba rekeberia sandara yakabakashala ekabaruzia katara makatakapa makatekepe Rekabu, Rekabu, Shala Bakashila, Zeketereke Beria, Rikaboria Zandaraka, Ikatala Kabarazaya, Ikataria Kabaraza, Ikatari Kabari, Makatali Kasula, Yabakashanda, Yabakazika, Yarabazuka, Yarabaza, Ekala Barabara, Ekapalazia, Ekapalazia, Ebakashinda. We are victorious. We are victorious. I declare this morning, we are victorious. We are victorious. We are more than conquerors in the mighty name of Jesus. Greater is He that is in us in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Makotapalaza, makateke perezeke. Ikarabaraba, ikatatarakaba, bakushala bazanda, makateria bazuku. Ingawaje tunatembea katika mwili, tunatangaza vita vyetu si vya kimwili, silaha za vita vyetu si vya kimwili, bali ni vya kiroho, na tena vina nguvu katika Bwana Mungu, katika jina la Yesu, kwa kuangusha kila ngome ambayo imeinuliwa. Itarakababazanda, ninapenya katika jina la Yesu, kila ngome ya kuinuliwa katika jina la Yesu, kila ngome ya kuinuliwa katika mawazo ya watu ninaiangusha, ninaiangusha, ninaiangusha. Kila mawazo ya kuinuliwa kinyume na injili ya Kristo, kila mawazo ya kuinuliwa kinyume na huduma hii ninaiangusha, naangusha igome, naangusha igome, ninaiangusha asubuhi ya leo, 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 ninaiangusha katika mji huu, ninaiangusha katika mji huu, ninaiangusha katika mji huu. Kalababababuza, ikalabakashanda rabazaka, ikatalabababuzikariba, ikababa shalabazanda, ikatalakababazika, ikateria bakoshandaraba, makatulakabaziki, mandarabaziki terebe, rekeberia zindarakabazora, shalabarabaziki peria zika, ikatatarakababuza. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I declare your kingdom, O God. I declare your powerful kingdom. I declare the kingdom of life. I declare this morning in the mighty name of Jesus. I declare this morning in the mighty name of Jesus. I declare this morning we are victorious in Jesus. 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 We are victorious. Ibakatalaba, bakaseketerebe, bakutanemazeka, malekatora kabazanda, makatale kabaria zeke, ebakasala. I declare victory. I declare victory. I declare victory. We walk in victory in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Victory is our portion. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninatangaza ushindi, ninakiri ushindi kinyume na kila roho, ninatangaza ushindi kinyume na kila maneno, ninatangaza ushindi kinyume na kila adui, ninatangaza ushindi kinyume na walio kinyume katika jina la Yesu. I declare victory. I declare victory. I declare victory. Kalabarabashina, Rakabashanda, Rakabashanda, Ikatali Babu Shalaba, Rakabazanda, Ribazanda, Rikaboria Zanda, Rakababuzaya, Ikatalabarababuza, Ikatalakababushika, Ikataria Bazanda, Ribakusa, Ikatarika Babushala, Rakababuzaya, Rikababuzaya, Rikababuzaya, Ikatalabarabuzanda, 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 Ribakanta, Ribakantu, Ribaboria Zakatalaba, Rikaboria Zanda, Rekabazaya, Ikatela Babuzanda, Ikatela Bikasala, Ikatarakababuza, Ikatela Kabarababuza, Ikatela Kabarabuza, Ikatela Kabarabuzaya, Ebarababazika, Ibakisi ketereke bekeshele beria. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I exalt you, King of Glory. I exalt you, King of Glory. I praise your name, O Lord. I praise your name, O Lord. You are highly exalted, O God. You are highly exalted, O King of Glory. Umeinuliwa juu sana Baba, umeinuliwa juu sana Mfalme, umeinuliwa juu sana Mtakatifu. Natangaza umeinuliwa, natangaza umeinuliwa, natangaza umeinuliwa, umeinuliwa Mtakatifu wa watakatifu, umeinuliwa mwanzo tena mwisho. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Ni nani aliye kama wewe Mtakatifu? Makimbilio yetu ni wewe, tegemeo yetu ni wewe, maficho yetu ni wewe Bwana, nguvu zetu ni wewe Bwana. Wewe ni nguzo ya maisha yetu Bwana. Kwako hatutashindwa, kwako hatutashindwa, katika jina la Yesu. Kwako sisi ni washindi, kwako Kristo Yesu sisi ni washindi. Katika jina la Yesu, utukuzwe Baba wa mbinguni, utukuzwe Mfalme wa amani, utupeaye kushinda katika Kristo Yesu. Umetupa ushindi asubuhi ya leo, umetupa kushinda asubuhi ya leo, umetupa kushinda asubuhi ya leo. Tunatangaza asubuhi ya leo kutembea katika huo ushindi. Ninatangaza asubuhi ya leo kutembea katika huo ushindi. Ninatangaza huduma hii kutembea katika huo ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Ninapenya asubuhi ya leo nikitangaza kila pando lako shetani, kila pando lako shetani, natangaza kung'oa, natangaza kung'oa, natangaza kung'oa kila pando lako katika ulimwengu wa roho, natangaza kung'oa, natangaza kung'oa katika huduma hii, natangaza kung'oa kila mbegu yako shetani, natangaza kung'oa, natangaza kung'oa, natangaza kung'oa, natangaza kung'oa. Nang'oa katika jina la Yesu, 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 nang'oa mbegu yako shetani, naharibu mbegu yako shetani, naharibu mbegu yako shetani katika jina la Yesu. Kila mbegu yako katika mawazo ya watu, mbegu ya uharibifu, mbegu ya uharibifu katika jina la Yesu na laani. Yesu akasema, na kuanzia leo kusipatikane tena mtu awaye yeyote asile tena kutoka katika mti huu katika jina la Yesu, na ule mti ukanyauka kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ninalaani miti yote ya adui, ninalaani mbegu yako shetani, ninailaani, ninailaani, ninainyausha, ninainyausha, inyauke mbegu yako shetani, inyauke kwa wamama, inyauke kwa wazee, inyauke kwa vijana, inyauke kwa watoto, inyauke, inyauke. Kila pando lako katika huduma hii ninatangaza inyauke, ninatangaza inyauke, ninatangaza inyauke, ninatangaza inyauke, ninatangaza inyauke, ninatangaza unyauke. Ikatalaba shandaraba, ikatalaba shandaraba, ikataria barusa kataraba, makatalaba buza kataria, reka baba babuza, reka baba buza, reka baba buza, rekatalaba zeka, ekatalaba zeka. Maandiko inasema kwamba pepo mchafu atokapo mtu huenda na kisha anarudi. Mapepo ya kurudi hamna nafasi, mapepo ya kurudi hamna uwezo, mapepo ya kurudi hamna nafasi, mapepo ya kurudi hamna uwezo. Katika jina la Yesu natangaza ukuu wa Bwana, natangaza ukuu wa Bwana, natangaza makusudi ya Bwana katika jina la Yesu, natangaza makusudi ya Bwana, natangaza makusudi ya Bwana. Imeandikwa katika Isaya 54:17, hakuna silaha ya uchawi, hakuna silaha ya waganga, hakuna silaha ya majini, hakuna silaha ya wenye wivu, hakuna silaha ya laibuni, hakuna silaha yoyote itakayofanyika kinyume nasi itakayofaulu, itakayofaulu. Ninasimama kutangaza, imeandikwa, silaha zote Zinazokuja kinyume hazitafaulu, hazitafaulu. Ninatangaza asubuhi ya leo hazitafaulu. Imeandikwa, silaha ya adui ya kufanywa kinyume haitafaulu, haitafaulu. Kila silaha kinyume na huduma hii haitafaulu, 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 haitafaulu. Kila silaha ya uharibifu, kila silaha ya kutawanya, kila silaha ya kuangusha haitafaulu, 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 haitafaulu. Imeandikwa haitafaulu, imeandikwa haitafaulu. Silaha zote shetani uliinua siku ya leo haitafaulu hata moja, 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 katika jina la Yesu. Silaha za kuinuliwa kinyume na watu huduma hii hazitafaulu, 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 hazitafaulu katika jina la Yesu. Kila roho ya kuinuka kinyume, kila roho ya kuinuka kinyume, ninainuka kinyume nayo, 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 ninainuka kinyume nayo. Kila roho ya kuinuliwa kinyume, nainuka kinyume nayo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninainuka kinyume nayo, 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 kwa jina la Yesu. Kila roho za kutuma kinyume na huduma hii ninainuka kinyume nayo. Kila maongeo ya kuachiliwa kinyume na huduma hii nainuka kinyume nayo. Kila roho ya kupewa kazi kinyume na huduma hii nainuka kinyume na hii. Hapa utaweza, hapa utaweza. Right spirit, natangaza umeshindwa, umeanguka, hautaweza hapa. Ninakuzima katika moyo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho za kuinuliwa ninawazima, ninawazima, ninawazima. Kila ujanja wote katika ulimwengu wa roho ninausambaratisha, ninausambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza kuendelea, natangaza kuendelea, natangaza kuendelea, natangaza huduma hii kuendelea katika mji, natangaza kuendelea katika mji, natangaza kuendelea katika mji, natangaza kuongezeka katika mji, natangaza kupanuka katika mji, natangaza kuinuka. Shetani umepoteza hapa, shetani umepoteza hapa, na ujanja wako wote natangaza umepoteza, natangaza umepoteza, natangaza umepoteza, natangaza umepoteza kwa jina la Yesu. Kila roho za kuinuliwa. Paulo akasema, tazama nimefunguliwa mlango mkubwa unaonifaa, lakini wako wengi wanaonipinga. Kila roho zinazopinga huduma hii, kila mwanadamu wa kupinga huduma hii, natangaza kushinda kila pingamizi, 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 kila roho ya kuzuilia natangaza kuishinda, natangaza kuishinda kila pingamizi, kila pingamizi ninainuka kinyume nayo, ninainuka kinyume nayo. Roho ya kuzuilia watu kuingia, roho ya kuzuilia watu kuingia, ninainuka kinyume nayo. Roho ya kuzuilia watu ninainuka kinyume nayo, ninainuka kinyume nayo, ninainuka kinyume nayo. Paulo akasema ya kwamba tulitaka kuwa pamoja nanyi sana, lakini shetani akatuzuilia. Mashetani ya kuzuilia watu ninainuka kinyume nayo, ninainuka kinyume nayo, ninainuka kinyume nayo. Ninaondoa vizuizi, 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 ninaondoa vizuizi. Kila pingamizi ya kuinuliwa siku ya leo ninaiondoa katika anga, ninaiondoa katika anga, ninaiondoa katika anga, ninaiondoa katika anga, na ninafungua wamama, nafungua wazee, nafungua vijana, nafungua watoto, natangaza ibada za leo katika jina la Yesu, na ninatangaza ushindi, na wafungua wageni, na wafungua wenye dhambi, na wafungua katika jina la Yesu, na wafungua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, natangaza makusudi yako siku ya leo, natangaza mapenzi yako Baba, natangaza njia zako Baba, natangaza ukuu wako Baba, nakutangaza Mungu wa baraka, nakutangaza Mungu wa baraka, nakutangaza Mungu wa amani, nakutangaza Mungu wa amani, nakutangaza Mungu wa amani, nakutangaza mfalme wa ajabu, nakutangaza mfalme wa ajabu, nakutangaza mfalme wa ajabu, nakutangaza asubuhi ya leo, nakutangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Natangaza kutembea katika ushindi. Wewe Baba, utukuzwe wewe Baba, utukuzwe wewe Baba, utukuzwe wewe Mungu. Baba nakutukuza, Baba nakutukuza, Baba nakuinua, uliyeshinda kifo na kuinua, uliyeshinda mauti na kuinua, na kuinua kwa ibada za leo, na kuinua mshindi wa maisha yetu katika jina la Yesu. Maandiko inasema kwamba wakapaza sauti zao kwa nguvu, na sauti zao zikashinda, sauti zao zikafaulu, sauti zao zikapenya. Asubuhi ya leo sauti ya adui haitafaulu. Asubuhi ya leo sauti ya adui haitapenya. Asubuhi ya leo sauti ya adui haitashinda. Kila sauti katika anga ninaizima kwa jina la Yesu, ninaizima kwa jina la Yesu, ninaizima kwa jina la Yesu. Kila sauti ya kuinuliwa, kila sauti ya kuinuliwa ninaizima kwa jina la Yesu, ninaizima kwa jina la Yesu, ninaizima kwa jina la Yesu, ninaizima kwa jina la Yesu. Sauti ya adui haitapenya, sauti ya wivu haitapenya, sauti ya wasiotutaka haitapenya, sauti ya ulimwengu wa giza haitapenya katika jina la Yesu. Bali tunatangaza sauti ya Bwana, bali natangaza sauti ya Bwana, bali natangaza sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Na tunatangaza kwa neno lako, tunatangaza na kukiri kushinda kila kilicho kinyume, kila kilicho kinyume na makusudi ya Bwana katika maisha yetu. Tunatangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda, natangaza kushinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I declare we are victorious in Christ Jesus. I declare we are victorious in Christ Jesus. Shetani umepoteza na mbinu zako, shetani umepoteza na ujanja wako, shetani umepoteza katika jina la Yesu, shetani umepoteza kwa jina la Yesu. Bali tunakiri ukuu wa Bwana, ninakiri ukuu wa Bwana, ninakiri ushindi wa Bwana, ninakiri ukuu wa Bwana katika ibada za leo, ninakiri ukuu wako Bwana. Natangaza makusudi yako katika ibada za leo, natangaza mawazo yako katika ibada za leo, natangaza njia zako katika ibada za leo, natangaza mapenzi yako katika ibada za leo, natangaza neno lako linapenya. Maandiko inasema neno lako halitakurudia bure. Natangaza katika ibada za leo, neno lako halitarudi bure katika mioyo ya watu wako, halitarudi bure, halitarudi bure. Ninatangaza neno lako linafanikiwa, neno lako linatimiza makusudi yako juu ya maisha yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natangaza neno lako linafanikiwa katika maisha ya watu wako, natangaza neno lako linafanikiwa katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utukuzwe wewe Baba, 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 utukuzwe wewe Mfalme. Natangaza utukuzwe Baba, natangaza utukuzwe Bwana. Natangaza utukuzwe Bwana, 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 natangaza uinuliwe Bwana, natangaza uinuliwe Bwana, natangaza upewe sifa Bwana, natangaza upewe sifa Bwana, na kutangaza wewe ni Mungu.
Na kutangaza wewe ni Mungu, tunakutukuza Bwana, na kutukuza Bwana, na kutukuza Bwana, na kutukuza Mfalme, na kutukuza Mfalme, na kutukuza Mfalme, na kutukuza Mfalme. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu, asante mfalme wa ajabu. Unastahili sifa Baba, unastahili utukufu Baba, unastahili heshima Bwana. Natangaza unastahili Baba, natangaza unastahili Baba, natangaza unastahili Baba, natangaza unastahili Yesu, natangaza unastahili Yesu. Nakuabudu asubuhi ya leo, nakuabudu asubuhi ya leo, nikisema wewe ni Bwana, nasema wewe ni Bwana. Umenifanya mshindi Bwana, umenifanya mshindi Bwana, umenifanya mshindi Bwana. Nakiri kutembea katika ushindi, nakiri kutembea katika ushindi, nakiri kutembea katika ushindi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakiri kutembea katika ushindi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakiri kutembea katika ushindi, katika jina la Yesu. Utukuzwe Baba wa mbinguni, utukuzwe Mungu wa baraka, utukuzwe Mungu wa amani, utukuzwe mfalme wa ajabu, utukuzwe wewe kimbilio, utukuzwe wewe tegemeo, katika jina la Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili sifa zote. Baba, ninakuinua katika ibada za leo. Baba, ninakuinua katika ibada za leo. Baba, nakutukuza katika ibada za leo. Baba, ninatangaza neno lako katika ibada za leo. Natangaza neno lako katika ibada za leo. Natangaza mapenzi yako katika ibada za leo. Natangaza makusudi yako Bwana. Nafungua malango ya ibada za leo. Nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu. Nafungua kwa jina la Yesu. Mfalme wa utukufu aingie. Nafungua malango ya ibada za leo. Nafungua malango ya huduma hii Bwana. Mfalme wa utukufu aingie. Nafungua malango katika jina la Yesu. Nafungua malango katika jina la Yesu. Naondoa vizuizi, naondoa vizuizi na kukiri kuu wako. Maandiko inasema damu ya Yesu inanena mambo mema. Ninakiri damu ya Yesu, ninakiri damu ya Yesu inaonena mema juu yetu. Ninakiri damu ya Yesu inaonena mema juu yetu. Ninakiri damu ya Yesu inaonena mema juu yetu. Ninakiri damu ya Yesu inaonena juu yetu. Ninakiri damu ya Yesu inaonena mema juu yetu. Asante Mungu wa baraka, asante mfalme wa amani, utukuzwe Mungu wa amani, utukuzwe mfalme wa ajabu. Pokea sifa na utukufu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba,
Katale babo shanda rabarabosa.
Hallelujah. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo Bwana, naliabudu jina lako na kutukuza na kutangaza unayestahili utukufu na heshima asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninakuinua nikisema hakuna aliye kama wewe, unayestahili utukufu, heshima, mamlaka zote natangaza ni wewe. Andika sema tuingie malangoni pako na shukurani. Asubuhi ya leo Mungu mwenye enzi, mioyo yetu imejaa na shukurani kwa sababu ya mapenzi yako. Mioyo yetu imejaa na shukurani kwa sababu ya kazi kuu umeifanya ndani mwetu. Mioyo yetu imejaa na shukurani kwa mapenzi yako yaliyo mingi katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe asubuhi ya leo, uliyejawa rehema na neema? Na tangazo ni wewe katika jina la Yesu. Natangaza ni wewe mfalme wa ajabu, unayetawala kwa nguvu na uwezo, wewe unayetujua tokea mwanzo, mfalme.
Maandiko yasema kabla ya kuumbwa kwetu, kabla tujafanyika tumboni mwa mama zetu, wewe ulitujua na ukatutakasa, ukatuchagua tuwe wako katika jina la Yesu. Uliyechora majina yetu viganjani vya mikono yako, natangaza ni wewe unayestahili katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako na fadhili zako, asante kwa ukuu wako asubuhi ya leo, Mungu mwenye enzi. Baba, ninakuabudu maana unastahili katika jina la Yesu. Unayestahili sifa na maabudu asubuhi ya leo, unayestahili kutukuzwa Mungu mwenye uwezo, na kuabudu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, na kutangaza kimbilio la maisha, na kutangaza mfalme wa amani, na kuinua katika jina la Yesu Kristo, na kutukuza mfalme wa ajabu katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako Mungu wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Unastahili sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Maandiko sema katika Zaburi 121 mstari wa kwanza, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na kutukuza wewe uliye msaada wetu katika jina la Yesu, wewe ambaye ni msaada wetu, wewe uliye makimbilio letu, wewe ambaye ni nguvu zetu. Baba, ninakutangaza katika jina la Yesu. Nikasema wewe ni msaada wakati wa matatizo, na kuinua asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Maandiko sema wewe usiuache mguu wetu usogezwe, usisinzie wewe utulindaye. Naam, hautasinzia wala hautalala usingizi, wewe uliye mlinzi wa Israeli. Nikasema Bwana ndiye uvuli, Bwana ndiye mlinzi wangu, na ni uvuli mkono wangu wa kuume. Jua litanipiga mchana, wala mwezi na nyota wakati wa usiku. Nikasema Bwana atanilinda na mabaya yote, atanilinda nitokapo na niingiapo, tangu sasa na hata milele. Baba, nimekuja mbele zako kukutukuza kwa sababu ya ulinzi ambao umetupatia Mfalme katika usiku wa giza. Adui angalipata nafasi ya kutumaliza, adui angalipata nafasi ya kutuangamiza sisi, lakini wewe utulindaye, maandiko asema haulali wala usinzii. Baba, ninakuinua asubuhi ya leo. Baba, ninakutukuza asubuhi ya leo. Wewe ninakutangaza Mungu wa ajabu, nakutangaza kimbilio la maisha, nakutangaza mwanzilishi wa mianzo yote. Umetukuka sana katika jina la Yesu. Rabrazeria katola mayanda jevralaskaparia katola mente kepelia skaria baruza. Lord, I bless you Jehovah this morning. Wewe ambao mfalme wa amani, fadhili zako ni za milele. Ni nani aliye kama we mfalme wa ajabu? Nani aliye kama we mtakatifu? Nani aliye kama we kimbilio la maisha? Ni nani aliye kama we tegemeo la maisha? Ni nani aliye kama we mfalme wa ajabu? Asante kwa kukua pamoja na sisi, asante kwa kuwa upande wetu, Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu. Maandiko sema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, na Israeli aseme sasa, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia papo hapo wangalitumeza hai, hasira zao zilipowaka juu yetu. Maandiko asema maji yafurikayo katika jina la Yesu yangalipita juu ya nafsi zetu. Na ahimidiwe Bwana Mungu asiyetutoa kuwa meno katika nafsi zao. Maandiko asema anahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama vile ndege katika mtego wao wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Msaada wetu katika jina lako we Bwana uliyezifanya mbingu na nchi, na kutukuza asubuhi ya leo, Mungu mwenye enzi, wewe ambao umekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, wewe ambao umekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Ndiposa imeandikwa, tupitapo katika maji mengi hatutazama, kwa sababu wewe uko pamoja nasi. Tupitapo katika mito haitatugarikisha, kwa sababu Mungu wa ajabu uko pamoja nasi. Tujapopita katika moto hatutateketea, miali ya moto haitatuunguza, kwa sababu Bwana uko pamoja nasi.
Nakutukuza asubuhi ya leo, mfalme wa amani, nakutangaza katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua mfalme wa ajabu, natangaza wewe ni mwema, kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Ninatangaza wewe ni mwema, kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Baba, ninakuinua katika enzi yako. Baba, ninakutukuza katika enzi yako. Baba, ninakuabudu katika enzi yako. Wewe umejaa rehema, umejaa neema, mfalme wa ajabu, umejaa neema, Mungu mwenye enzi, umejaa neema asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, umejaa neema mfalme. Orapa ya salada baganda raresha pala zia kantola rekarosi vralaskia makanto irande labraroshi palias kataria arua zila mande katola baboria. Na kutangaza asubuhi ya leo, na kutangaza Mungu wa rehema katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza wewe ni Mungu wa kipekee katika jina la Yesu Kristo. Uliyejaa neema na rehema ni wewe. Maandiko yasema katika jina la Yesu ya kwamba umetuita kwa jina letu mfalme, kwa majina yetu umetuita wewe tu wako katika jina la Yesu. Asante kwa kutukubali jinsi tulivyo, wewe ambao mfalme ukamwaga damu kwa sababu yetu. Uraka parase valiska ya nama rande la roho jaliska pradalazia aruande la zaya dabanda katola zebra dala shepa la sia katola rande la braro zebra dala mazia raka palida bazaya. Baba, ninakutukuza asubuhi ya leo, ninakutukuza asubuhi ya leo, ninakutukuza asubuhi ya leo Bwana, ninakutukuza asubuhi ya leo. Asante kwa rehema na neema zako, asante kwa rehema na neema zako mfalme. Wewe ni Mungu mwenye uwezo katika jina la Yesu Kristo. Nashangazwa na rehema zako Bwana, nashangazwa na rehema zako Bwana. Wewe mfalme wa ajabu, ambao rehema zako zimefanya tustahili, wewe ambao rehema zako zimetusamea. Maandiko yasema katika hali ya dhambi, kwa sababu ya wingi wa rehema zako, rala shafalesa baganda rala dabaziribu shatila baganda matro zebra la saya daba rati la baganda baburia reji valias kanto kaparia abrate kapala dabazaya abareshe pila sundia katolaba mbareza vaya ria kanto kaparia katola zela mande keparia azulesha la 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 ndela baganda babuzaria reda bande la rose valaraba shala baganda baburia rinderebozia katola babozaya. Baba, asubuhi leo mfalme wa amani, asante kwa wingi wa rehema zako Bwana, asante kwa wingi wa rehema zako Bwana, asante kwa wingi wa rehema zako Bwana, asante kwa rehema zako mfalme, asante kwa kutukirimia neema warasha baliska paria, asisi ambao tukustahili mfalme, ukafanya tustahili kwa neema yako. Umefanya tustahili asubuhi ya leo, umefanya tustahili Mungu mwenye enzi. Hatukuwa na sababu Bwana ya kustahili mbele zako, lakini neema yako, lakini neema yako, neema yako imetuchagua sisi, neema yako imetuchagua mfalme wa ajabu. Neema yako Mungu mwenye enzi imetuchagua sisi mfalme wa ajabu. Rala baganda baburia ribash khalifa lese pia na manda katolaba rare shalina mazaya mareka tolibaroza. Baba, nimekuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako mfalme kwa sababu ya ibada za leo. Maandiko sema ukamwambia Musa kwamba ingia kwa Farao ukamwambie kwamba Israeli ni mwanangu wa kwanza, ampe nafasi aende zake akaniabudu. Baba, nimekuja mbele zako asubuhi ya leo katika jina la Yesu kuwaombea watu wako mfalme wa ajabu. Nawaombea asubuhi ya leo Mungu mwenye enzi, kila roho za Farao za kuwazuilia kuja kumwabudu Bwana, natangaza asubuhi ya leo tunazishinda katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwa jina la Yesu kila vikwazo vya kuwekwa kuwazuilia watu wako kuja kukuabudu asubuhi ya leo, natangaza ninainuka kinyume nazo na vishinda katika jina la Yesu.
Kuvishinda, ninatangaza kuvishinda, kushinda kila aina ya vikwazo vya kuwekwa asubuhi ya leo, vya kuachiliwa manyumbani kwa sababu ya kuwazuilia watu kuja kumwabudu Bwana. Natangaza kila mikono yote ya Herode ya kushikilia watu wa Bwana, kuwazuilia kuja kumwabudu Bwana, natangaza kuvivunja, natangaza kuvivunja. Rale shafaliska paria ndalibarande katula bazaya avrilas katulania maganda aruze balasa paya zereshe ketalila lala rarabakatola rabazaya merakuska pia lasaya daba ranti palusa palia baria shalabaganda baburia belarusa dila manda katula brate kapala dada brate kapalida bazaya mbera sofa lisa libradayana karojelia baroza marante kaparia katola bares kales kales kabaria resha pales kalilaba rande la baganda baburia shalabaganda babuzaya mantela zila barari shitea. Nikasema mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo, kwamba ukamwambia Yoshua, tazama Yoshua, nimekupa mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake, pamoja na mali yake, pamoja na wapiganaji wake. Natangaza Bwana katika jina la Yesu, kama vile umetupa mji wa Kericho, natangaza, ninapenya katika ulimwengu wa roho, natangaza kuombea nafsi za watu katika jina la Yesu Kristo, natangaza kuombea nafsi za watu. Maandiko yasema kwamba Roho wa Bwana yu ndani mwangu, kwa sababu amenitia mafuta, amenichagua kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwatangazia mateka uhuru wao na kuwafariji wote waliao, amenituma kuwatangazia katika jina la Yesu Kristo mwaka wa Bwana uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Napenya na kutangaza kuwafariji wote waliao katika jina la Yesu Kristo, kuwaganga moyo wote waliovunjika moyo. Asubuhi ya leo ninapenya na kutangaza kila mateka asubuhi ya leo natangaza uhuru wako, ninatangaza uhuru wako, ninatangaza uhuru wako. Asuvala Selena Maria Abrante Kalusaria Bakantula Brante Kapalida Bazaya Brate Palozere Boshia Talanana Rante Kepeliskaria Baganda Arua Zevaria Shatola Nanina Salabararesha Katayala Sarabararesa Kapalia Dada Shalabaganda Barozeria Anto Kaliska Paria Katola Mazia Fandeleshia Labaroza Yada Rakatola Namazaya Nana Endaresha Palesa Nina Resha Lesha Lesha Arabakanto Kaparia Baru Erabazeria Nanona Nina Sayada Shalabaganda Baburia Katola Nazia Urandela Babuzaria. Baba, ninakutangaza asubuhi ya leo, natangaza watu wako waachiliwe katika jina la Yesu Kristo. Natangaza napenya maeneo, natangaza napenya maeneo ya Nyagacho, natangaza kuwafungua watu wa Nyagacho kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza, ninatangaza asubuhi ya leo, natangaza kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza asubuhi ya leo, napenya maeneo yote ya ghorofa, natangaza kuwafungua watu wa mastafu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu maeneo ya Nazari, watu wa Bwana kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Napenya maeneo barabara mpya, natangaza watu wa makao hayo, maeneo hayo kufunguliwa, kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Naombea watu wa Momoniat, natangaza kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Napenya maeneo yote ya kwa Sambu, natangaza wakaachiliwe kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya miti kubwa, ninapenya asubuhi ya leo, natangaza kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Kila madhabahu zote za ulevi, za kushika nafsi za watu, za kuhangaisha maisha ya watu, natangaza kuibomoa asubuhi ya leo, natangaza kuibomoa asubuhi ya leo, natangaza kuileta chini, ninaiharibu asubuhi ya leo, ninaiangusha asubuhi ya leo. Mbarisha palusali ya Baganda, ninaiangusha kwa jina la Yesu, ninaiangusha kwa jina la Yesu, ninaiangusha kwa jina la Yesu. Kila madhabahu za ulevi ya kuwasambaratisha maisha ya watu, ya kuharibu ndoa za watu, ya kushikilia maisha ya watu, ya kufunga nafsi za watu, maeneo ya miti kubwa, ninaileta chini kwa jina la Yesu. Natangaza watu wa Bwana Achiliwa asubuhi ya leo maeneo ya miti kubwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Na penya asubuhi ya leo maeneo yote ya stage, natangaza watu kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Na penya asubuhi ya leo katika jina la Yesu maeneo yote ya police line, natangaza watu kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Nyauma na wafungua kwa jina la Yesu. Maeneo ya Victory Village natangaza kufunguliwa kwenyu kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Natangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na penya asubuhi ya leo maeneo ya Matobo, natangaza kuachiliwa kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Kericho Boys Boarding kufunguliwa kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Natangaza asubuhi ya leo maeneo yote Rashabalisa Baganda, maeneo Riverside na wafungua kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Natangaza asubuhi ya leo maeneo mjini, natangaza kuachiliwa watu wa Bwana kwa sababu ya kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Natangaza asubuhi ya leo maeneo ya Chepkolon, natangaza kufunguliwa kwenu kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Kericho High, natangaza kufunguliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Baba, ninapenya maeneo ya Baraka, natangaza kuwafungua watu wa Baraka kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu maeneo yote ya Kenmaris, natangaza kufunguliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Complex kufunguliwa kwenu kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Penya asubuhi ya leo maeneo ya Ainamoi, natangaza kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Kipchimchim, natangaza kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Na penya maeneo ya Annex, natangaza kufunguliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Township, natangaza kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Kapcheptoro, natangaza kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Sumeion, natangaza kuachiliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na penya maeneo yote ya kuachiliwa, natangaza kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Kericho Green Stadium, natangaza kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Iland, natangaza kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Kila roho za mji za kuachiliwa kuzuilia watu wa Bwana, roho za Laibon, natangazia moto, na watangazia moto wa asubuhi leo katika jina la Yesu. Mamlaka yenu ninaimaliza nguvu, ninaimaliza nguvu asubuhi leo. Natangaza kuwashinda na wafungua watu wa maeneo ya Iland kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Kericho Academy kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Ninapenya asubuhi leo katika jina la Yesu. Maeneo ya Mabuyu natangaza kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Majengo kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza asubuhi leo kwa jina la Yesu. Maeneo yote ya Site and Service kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo Kericho Day natangaza kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Napenya asubuhi leo kwa jina la Yesu. Natangaza maeneo ya Central kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Maeneo ya Sarameka natangaza kufunguliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo yote ya kwa Michael natangaza kuachiliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Duka Moja kufunguliwa kwa watu wa Duka Moja kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Na penya maeneo ya Brook, natangaza watu wa Brook kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu. Natangaza asubuhi ya leo, natangaza maeneo yote ya Mau kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninapenya kwa jina la Yesu maeneo ya Chepsir, natangaza kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Chepseon na kuachiliwa kwa watu wa Chepseon kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Ninapenya asubuhi ya leo maeneo ya Londiani, natangaza kuachiliwa kwa watu wa Londiani kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Napenya maeneo ya Mau Summit, natangaza kuachiliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana.
Baba, ninapenya maeneo yote, ninapenya maeneo ya Tiote, natangaza wakaazi wa maeneo hayo kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Napenya kwa jina la Yesu maeneo ya Midwest, natangaza watu wa Midwest kuachiliwa kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Napenya maeneo ya the entire town, natangaza kuachiliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Natangaza, napenya kwa jina la Yesu maeneo ya Golf Club, natangaza kuachiliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya estate kuachiliwa kwenyu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Napenya maeneo yote ya maeneo katika jina la Yesu ya District Hospital, natangaza kuachiliwa kwenu, nawaombea kwa jina la Yesu kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Public Works natangaza kuwafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Fountain natangaza kuachiliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Siloam natangaza kuachiliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Mortgage, Rasha Valesi Pilia Makanto Kaparia, nawaombea asubuhi leo, nawafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Midwest nawafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Kisumu Road nawafungua asubuhi leo kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, natangaza maeneo maili tatu, maeneo ya Kipsigis Girls katika jina la Yesu, maeneo ya Kericho Locust natangaza kwa kufunguliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu maeneo ya Jericho kufunguliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Kerenga kufunguliwa kwenu asubuhi ya leo kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Napenya maeneo ya Kapsuser, natangaza kufunguliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Tagabi kufunguliwa kwenu asubuhi ya leo kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo yote ya Chebao ninawaombea kwa jina la Yesu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Premier nawafungua asubuhi ya leo kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Kabianga nawafungua kwa jina la Yesu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Ngoina Road nawafungua asubuhi ya leo kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Roreta nawafungua kwa jina la Yesu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Chepkolon nawafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu. Natangaza maeneo ya Cherote nawafungua asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Maeneo ya Tegat natangaza kuwafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Kapsoita, Rasha Palis Katila Maganda Mbariza Valiza Gandia Katula Ndela Braresha Paria, maeneo ya Greenland natangaza kuwafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Kapsoita nawafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu maeneo ya Teplotina nawafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo yote ya Sosiot nawafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo yote ya Kiptere nawafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo ya Sondu natangaza kufunguliwa kwenu kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Maeneo ya Samuteto nawafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Maeneo yote ya Kaitui nawafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza maeneo ya Kipsite nawafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana.
Natangaza kuachiliwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Maeneo yote katika jina la Yesu Kristo.
Natangaza kuachiliwa kwa jina la Yesu. Natangaza kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Mashalabaraziria katolama rante labrande la katola bazaya jela soria katola mazia maeneo kona soliat na wafungua kwa jina la Yesu kwa ajili ya kumwabudu Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la kwa jina la Yesu Kristo.
Maeneo ya Soin Sigowet na wafungua kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Natangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, natangaza kuwafungua watu wa Kipsite kwa ajili ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Natangaza watu wa Awasi na wafungua kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya kumwabudu Bwana.
kwa jina la Yesu, nawafungua kwa jina la Yesu, Bwana leo
Narashepaluzande katola baburia.
Yesu, nawafungua Bwana, nawafungua katika jina la Yesu, ninawafungua asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ninawafungua asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Baba, ninakutukuza asubuhi ya leo. Baba, ninakutukuza. Natangaza kuwafungua watu wa Fotana kwa ajili ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nakutukuza mfalme wa ajabu.
Ninawafungua asubuhi ya leo
Natangaza watu wako waachiliwe kwa ajili ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza mfalme wa ajabu.
Katika jina la Yesu, ninakutangaza Baba katika jina la Yesu.
Ninakuinua Mungu wa amani katika jina la Yesu Kristo.
Unastahili utukufu wote, unastahili mfalme wa ajabu. Ninakuinua asubuhi ya leo, nakuinua katika mji wa Kericho, nakuinua katika anga ya Kericho, nakuinua asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Unastahili mfalme wa ajabu. Rashabarare selena maria katolana zibande kaparia katola zibanda rare shalana maganda arua lare seterashatayanana shala paroze valina marosa irande kapaloza riabakanto kaparia kaparoze valisa la marare shatayara rande labrarose riana na kanto la raba abaruze veria kanto kaparia katola mazika aparuze veria kanto la baboria rara shalana mazanda rashalana mazande kaparia raparia tareshe keteria kaparia to kaparia ambaruvoria shapalazia mante katola rabazaya. Oh Lord, I bless you, King of Glory. Maandiko asema ukiinuliwa Bwana unajivutia uwenge, na kuinua asubuhi ya leo ewe Mungu, na kuinua kimbilio la maisha, na kuinua Mungu wa vita, na kuinua mfalme wa utukufu. Raja varese telia makanto kapale katola la bazaya rarija vale na mande katola baburia arua rareze ketalina maburia rebraziria na kantola baganda rabareze keteria. Baba, ninakutangaza asubuhi ya leo, nakutangaza mfalme wa ajabu, nakutangaza kimbilio la maisha, nakutangaza tegemeo la maisha, nakuinua katika enzi yako Mungu mwenye enzi, nakuinua asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Natangaza asubuhi ya leo, maandiko asema mpanzi akatoka kuenda shambani mwake kupanda mbegu njema. Maandiko asema njiani kuna mbegu zilizoanguka njiani. Maandiko asema kwa jina la Yesu kuna zile zilizoanguka kwenye mwiba, kuna zingine zikaanguka kwenye mwamba. Maandiko asema zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikazaa mara 60, mara 90, mara 100. Asubuhi ya leo ninapenya kuombea mawazo ya watu wako, naombea nafsi ya watu wako. Natangaza kwa jina la Yesu kila roho ngumu, roho ya kijiwe, natangaza kama vile maandiko asema katika Ezekieli 11:19 kwamba tazama, nitaondoa moyo wa kijiwe, nitaondoa moyo mgumu, moyo usio sadiki, nitaondoa moyo mgumu, nami nitaleta moyo wa nyama, nitaleta moyo mwepesi, moyo wa kurekebika, moyo wa kufundishwa, moyo kapalosaria katola maboria. Natangaza moyo wa nyama katika mioyo ya watu wako, natangaza mawazo ya Kristo. Paulo akasema kwamba muwe na nia kama ya Kristo. Natangaza asubuhi ya leo, natangaza kwa mioyo ya watu wako, kwa mawazo ya watu wako asubuhi ya leo, nakatana na moyo wa kijiwe. Arashalada baba bazaya rante kaparia katola baboria ralada bazare sheketeria baroza rante kapalida baboria katola mareje peles kaparia katola baresh katela marande rante kepelis kalia baganda ria baroza lena maganda baboria shala makanto kaparia shala na makatola rababa rente pelazira baganda baboria. I bless you, King of Glory. Jarare sante kaparia baroza rante kapalida babozaya rakatola na maganda babozere keteria. In the mighty name of Jesus. Asante mfalme wa ajabu.
Mande shala bagabo reke paza likabaria shala mande kepere bragazonza mande kaparia zasko pura babo shala mande keperia mande gado shala mande kaparia zamba gabo shaliga makataria bazenze gaboria zaske peria mande kaparia zambo koko shala gabaria rabagado shala gabarambe kaparia mande kazali baroza liba gabojia mande gadoza ligabaria babo shala gabaria mande gado shamba gaboria gadazia rabagabo samba gabaria Kateria makatoza labagabosha labaria mande gadoza ligabaria gadozia rabagado samba kaparia gadezia rabagado labakaparia mande katoza ligabaria gazele begeberia mande kaparia babosha labagaboria Mande gadazia rabagabosha labagabaria rabagadosha labagabaria mande kapoza ligabaria zozo gabaria rakatoza ligabaria sanske perebe gabozia mande katoza ligabaske tereba zombo gabaria mande shalabagaboza likaparia radanzo makaparia gazende gabaria radoka mbaske terebe gazonze gabaria ragadosha labagabenze delebe gabaria rakandeske terebe gabosha labagabaria mande kapaza lagabosha liba mande kaparia gazombo koporia mande kaparia babosha libagaboria mande katoza ligabaria zambo kopozia makaparia zamba gabazima kaparia ragadeze legebere gabosha liba mande kapara gazombo koporia ragadosa labagabazambe keperia mande kataza ligabaria zombo koporia makataza ligabaria zamba kaparia mande shala gadoza liga mande gadoja ligabaria mande gadoza ligabaria mande gaboza ligabaria mande gaboza ligabaria mande katoza ligabaria mande gadosha labagabagabozia mande katoza ligabaria mande gadoza ligabaria mande gadoza ligabaria mande kaparia zanzegeteria makatoza ligaboza ligaboria mande kapaza ligabaske perebega zondo mande kapaza ligaboza lia mande gadaza ligabaria gazonzo gabaria mande kataza ligabosha ligabaria mande gadoza ligabaria gadenzetelia mande kapaza likapoza ligabaria makataza likaparia gazonzo gabaria mande katoza likaparia zaske terebe gabozia mande katoza ligabaria kazombo kaparia radanze terege basko porobo kozia mande kataza ligabaria gazombo koporia mande katoza labagadoza labagadozia mande kapaza labagabozia mande kataza labagabosha lagabaria mande katoza lagabaria kazombo kaparia makatazia lazozali yekamba kapoze leketeria mande katoza lagabaria mande katoza ligabaria mande katoza ligabaria makataria zanzegedere gedelia lagadoza lagabaria gaboze lege mande katala gadoza mbagabaria mande kapaza ligabaze legeberia makaparia gazombo goboria gazala gede mande gabosha lagabagaboria Mende gadozalia makapara gadosha lagabaria mande ketere gabanzande gadozalia mande kapara gosa mbagabagazele mande kapala bagagoze legebaria mande kapaza ligabaria mande kapaza ligabaria mande kapaza libagaba mande kapaza ligabaria mande kapaza ligabaria mande kapaza libagaba mende gedeze legedenze legedezia mande gabara babosha labagabaria mande kapara baboza libagaboria mande kapoza libagabaria regadoza ligabaria gadonze begebedia mande katoza ligaboze lebe mande gabaria babosha labagaboria mande Ligabaria gadozelia mande kataza ligabaria natangaza bagodozi bagabaria makatara baboza libagabaria mande katara baboza liba mande gadoza ligabaria baboze legebaria mande kapara goza ligabaria mande za ligabaria goza libagozia legaboja ligabara gadenze lebia. Let your will be done, my Father. We declare for your kingdom, my Father. Makaparia zambo gobosha libagabaria regadoza ligababa goza libakaparia regadoza mbakapara gadesia mande kataza ligabazi mbegebe embembe kambaria gazombo koporia mande gazombo kapagedezia mande gadosha lagabagadia mande gadoza lagadaziendegele mande gabosha labagabaria mande gadoza libagabozia Mende gadozalia, mande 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 gadozalia. Wewe ni mwema Adonai, natangaza wewe ni mwema, natangaza wewe ni mwema, natangaza wewe ni mwema, wewe ni mwema mfalme wa falme, wewe ni mwema Simba wa Yuda. Natangaza wema wako asubuhi wa leo, nasimama kutangaza wema wako Baba, nasimama kutangaza wema wako Mfalme. Wewe ni mwema Adonai, umekuwa mwema Mfalme, umekuwa mwema Adonai katika maisha yetu Baba, umezidi kuwa mwema Mfalme, umezidi kuongezeka Baba, umezidi kujitukuza Mfalme. Fadhili zako ni mema Baba, ukuu wako ni wema Baba, mamlaka yako ni mema Mfalme, utawala wako ni wema Baba, wewe ni mwema Baba. Asubuhi wa leo nimekuja kutangaza wema wako Mfalme. Makatara gadeze legebaria mande kapaza labagabaria, mfalme wa amani, ninakuinua asubuhi wa leo kama jinsi ambavyo imeandikwa Baba, ukiinuliwa unavutia wengi Mfalme. Asubuhi wa leo nimekuja kuliinua jina lako Baba, nimekuja kulipamba jina lako Mfalme, nimekuja kuliinua jina lako Baba, nimekuja kulipamba jina lako Mfalme, jina lenye mamlaka, jina lenye mamlaka, jina lenye ushindi. Jina lako likitajwa Adonai, kila ulimi unakiri Baba, jina lako likitajwa Mfalme, kila goti linapigwa. Makapara gadenze legederia mande gaboza lagabagadele legede legedalagadozalia mande gelegede lagabagabaria mande kapara gadoze legebaria. Ni nani aliye na jina kama lako Mfalme? Ni nani aliye na jina kama lako Baba? Ni nani aliye na jina kama lako Mfalme? Jina lenye ushindi bakabra mande gabara zambe keperia mande kapara gadoze keperia rabagadenze ndegedelia ragoza mbagabagabo mande kapara gadoze gelede ragodoza mbagabozalia mande gadanze ndegedelia makande gadoze legedelia mande katara gadozele mande kapara gadoze lege mande kapala godoze lege lagadoza lagadazia mande gabosa magabaria rabagosha lagaba makapara gozalia mande ketere gedazalia ragoza ligabaria mande kapara gadoze keteria rabagoza labagazende lagadanze telebe gabaria lezambagabo shalaba mande kapala gadenze telebe mande kapara gadezia. This morning, my Father, we declare for your kingdom, Jehovah. Let your kingdom be established in us, my Father. Let your kingdom come, my Father. Makapara gadezelege mande kapara gadozalaya mande kapara babozalaya mande gadazala bagabozia mande gadazia mande gadazalaba mande gadazalaba mande gabazalaba gabozia regaboshalaba Mande kapara gozalia, mande kapara babozalia, makataria gazombo koporia, makapazende ketere gebazia, makatazelegedelia, mande gelegedenzende gabaria, mande kapazelegedezia, mande gelegedenze perehe, mande kabosha labagabaria, mande kataza labagoshelege, legadoza labagabaria, mande kapara gadoze legebaria, makapara goza liba, makapara zombo koporia, mande shelege pegelegelazia. Ombi letu mfalme asubuhi wa leo, tutawaliwe na wewe mfalme. Ombi letu mfalme, tutawaliwe na wewe asubuhi wa leo. Makapara gadeze lebegabaria, mande kapara gozalia, mande gadoza legabaria, mande kapara gadoze legede, mande kapala babozaliga, lagadoza ligabaria, mande gadanze telebe gabaria, mande gadosha lagabagabo, makapara gozaliba, mande gadoza libagabaria, mande kataza ligabaria, mande katazeke terebe gabaria, mande gazombo gobozia, rabagadanze ndegetelebe, ragosambagaboria, mande kapara gosembe keperia, ekaparia, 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 ememe kaporia, zalo shalaba, zalo shalabagaba, zalo shalagabaga, labagabagabo sembe keperia, mande kaparago zaliga, lega daga daga doza labagabaria, mende kaparago sembe keperia, bakatalagadeze legedelia, lagadoza lagadoza lia, mande ketere gedeledezia, mande kaparago shalaba, mande kaparago shalaba, mende kapora baga zende keteria, makataria, makataria gazombo kaparia, regadoza mbeke peregedia, rago shalabagabaria, mande kataria gadozalia, mande gadaya, rabagaba zende keteria, makopo shalaba, ragade zende gedelia, lagado shalamande keteria, makaparia zande seteria, makaparia zande seteria, mande ketere gaba zembe keperia, makataria zamba kaposia, rago shalabagaba, makapala gabagaze, legale zamba gabozia, mande katoria gazembe keperia, makaparia zombo koporia, lagade sembe kepere gadaya, makopo shalabagaba, lagadanzende legedia, lago shalagabaria, lago shalagabaria, lago shalagabaria, lago shalagabaria, mande kaparago sembe keperia, ragadenze kepara, makapazende keteria, lagado shalaba, makapara de sembe kepe, embembe kaparia, embembe kaparia, lagado shalabagaba, legadoza ligabaria, mande kaparagos kepele, ekeperia zambo koporia, lagas kemberea, mande keteria baboya, ragosa mbagaboya, mande kapara gazombo koporia, labagadeze legedelia, lago shalaba, lago shalagabaria, mande kapara gose mekeperia, makaparia zombo koposia, lago sambagabosia, makataria zambo seperegedia, lagado shalabagaba, mande keteregedelia, lago zambagabazia, lago zambagabozia, lagadia zembe keperia, mande keteria bazombo koporia, Lagade sembe keperia gazaya, lekaparia zambe keteria, lagosha laba, lagosha lagabaria, lagosha lagabaria, lagosha galabagia, legadoze leketeria, mande keperia gazombo kopozia, maketeria babozalia, rekapazembe keperia, mande kapazembe keperia gazoya, mande keperia zambo kopozia, legado shalaba, mande keperegedezia, lagado shalima, mande keperegedia, rabago samba kaparia, rekatozalia, mande katozia laba, mande katozia, rabago shalaba, rabado shalaba, rabado shalaba, mande ketezia laba, rabago shalabagozia, rekapozalia, lama kapazi seke, lekatoze keteria, mande katozi kataria, reka shetelebe, mekapoze mbekeperia, mande ketezi kaparia, legado shalaba, mende ketezi labagozia, mande kepezi kaparia, mende kepezi kaparia, mende gazombo kopozia, lagado shelegebaria, radenzende beteli, lagado shalabagaba, mande kaparagoshete, legado zalia, rabagozalia, rabagozaliga rekapoza libabozende keteria, reketezi labagozia, legedeza labagozembe, embe kaparia gozembe, ragosha lagaba, ragosha lagabaria, ragosha lagabaria, ragosha lagabaria, regabozende keteria, mande kapoza liba, mande kapoza liba, ragosembe keperia, mande katoza kateria, rekatoza ndeketezia, legazombo kopozi talaba, mande keteze keteria, rabosha labagabe, mende keteze telia, rabagadese mbekeperia, mande katoza liga, regado sembe keperia, makata zembe keperia, makopoza libagabozia, mende gadoya, rago samba gabozia, mende kapaza libabo shalia, regado zamba kapazia, rekapoza kaparikazia, mende keteze lebe gabaria, mando kopo shalaba, mande kapo shalaba, regado samba gabozia, rekato zambe keperia, rago zamba gabazia, rekapaze keperia, rado kapaze keperia, lago zamba kaparia, legazombo kopozia, regado zambegede, legede legede, lago shalabagaba, lago shalagabaria, mende keperegedia, mande kapoza laba, rekaparia gozembe, embe kaparaya, regado shalia, mande kapozia, raboko pozia kataria, regado zambe keperia, mande katoza liga, rabago zambe kepekete, lega zombo kopozia, rago shalaya, mande kete zeketeria, mande keperia gazombo, rago shaliba, mande kete zelegedia, lagadanzendegede, labako shalia, mande kete zakotozia, rabako zembe keperia, rabako shalabagaba, mande kete zekeperia, mande katoza bagabaria, makata zekeperia, mande kete zibaroya, mande katoza liga, raboko sembe keperia, mande katoza liga, mande katoza liga, regado shelegede, legado shelegede, mande kepegedelede, rago shamakaparia, mande keperegedezia, Rakoshalaba, Mande keperegelia, Mande ketelia, Mande ketelia, Mande ketelia, Mande ketelia, Mande ketelia, Mande ketelia, Lagoshe legebaria, Mande katoza liga, Makopo sembe keperia, Mando kopozia sandea, Eka parago sembegebe, Mande ketelegebaria, Mando sembe keperia, Rago shamba gabaria, Rago sembe keperia, Mande katoza liga, Mande katoza liga, Mande katoza liga, Mande katoza liga, Rekapa zombo kopozia. Mande gadaya, rababo shalaba, rababo shalaba gaba, mende kepere bebozalia, mande kepeza libabozalia, mande kapoza liga, makopo shaliga, regabo zambe keperia, mande kapoza liga, rekapoza kaparia, mende keteze keteria, mando kopo shalia, mande ketezi kaparia, regado shaliga, regado shaliga, regado shaliga, regado shaliga, regado shaliga, regado shaliga, mande ketezelege, mande kapazi ando, rago shaparia, mende gedededezia, rabago sembe keperia, mande katoze keperia, mande katozalia, regado zambe kaparia, mande zeperegedia, rago samba kaparia, makateze legeberia, mando kopozia, mande kapoze leketezia, mande kepere gadozianda, mande kaparia zombo kopozia, regado sembe keperia, mande.